Yo, what's good my people? It's your boy Eugene Madede aka Mburundi, na hii hapa ni Sguru Media pekee ambayo inakupa update za kweli, msanii wako kafanya nini, star wako unayempenda kafanya nini. Leo sipo peke yangu, nipo na Brandi. Ukisikia Brandi, msanii ambaye anawakilisha saizi Dzaleka, ndio ambaye niko naye hapa. Labda kwa nyie ambao amfahamu, lakini mimi sidhani, labda angesema mwenyewe. Unaitwa nani brother?
Jay Dollar OG.
So Jay Dollar, inakuwaje brother?
Kawaida sana kaka.
Mambo yanaenda?
Ah, mambo fresh.
Yeah. Congratulations sana brother, unafanya vizuri vizuri sana. Piskali ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana brother. Congratulations. Saizi na views ngapi?
Sasa hivi bado nakimbiza kimbiza, si unajua kei zake hizo. Bado nakimbiza kimbiza eh.
Okay. So do you think labda kuna ngoma ambayo labda inaenda kuzimisha Piskali saizi Dzaleka? Do you think that?
Hapana. Hamna.
Kwa nini hapana?
Kwa sababu tu sijaiona. Sijaiona, hakuna bado.
Kwa sababu tumesikia ambaye anajiita King wa Music Dzaleka ametuambia kwamba amerudi kwenye game na tujipange kwamba Piskali inaenda kuzima. Hii pia umechukulia kuliaje?
King nani huyu?
Ambaye ni Zuma Boy anakuambia yeye ndio King of Dzaleka Music. So na amerudi kwenye game hii, umechukulia chukuliaje?
Bro, ukingi hauji kwa kuongea, ukingi hauji kwa maneno. Ukingi unakuja kwa utawala, yani unateka, unafanya mapinduzi, ndio unapewa ukingi. Yani ukingi hauji tu useme mimi ni king, no. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba Zuma sio king. Zuma sio king. Yani mimi ndo nina haki ya kusema kwamba mimi ndo king hapa.
Kwa nini useme wewe ndio king na Zuma sio king? Labda tuanzie hapo hapo.
Kwa sababu ninachokifanya kinaonekana, yeye anachokifanya hatukioni. Ni muda sasa. Of course, Zuma huko nyuma huko alitupelekesha hapa. Kuna muda wake kabisa alitrendi, akafanya vitu vyake, kelele zake nyingi sana na tulimpa muda. Sasa kipindi hichi ambacho yeye alizima, tumemovertake, tumemteka. Unaona, yani hapa ni kama Traore, nimefanya mapinduzi.
Kwa hiyo umefanya mapinduzi. Bali ndio unakubali kwamba Zuma Boy anajua kuimba kukushinda, lakini pia ni msanii mzuri kukushinda, msanii bora kukushinda.
Sasa hivi
Hiyo kitu unakubali?
hapana. Hapana, Zuma Boy hajui kuimba bro.
Kwa nini? Mwenyewe I hope na clip umeiona au sio? Na umemjibu, umekuja mtandaoni ukamjibu. Amesema kwamba watu sijui wanakudanganya nini, sijui wanakupeleka kwenye maji marefu utaweza, si something like that. Yeye ndio king wa music, ameongea mengi sana. So vipi, naona kubali?
Unajua kaka, shida ni kwamba watu washanizoea mkimya, siongei, yani napoa, ndio washanichukulia yani kivyovyote wakija kwangu na wapokea hivyo. Sasa hivi mimi niko tofauti sana. Yani siwezi nikaruhusu mtu kunijia kwa design hiyo aje sijui nini, like wananipeleka kwenye bro, mi uwezo wangu nauelewa. Yani uwezo wangu nikisema kabisa tuingie kikazi, Zuma ni mtoto sana.
Are you sure?
Yani Zuma ni mtoto ambaye kwangu naweza nikasema anahitaji bado aende akajifunze vitu vingi sana. Kwa sababu tukija kwenye uandishi Zuma haingii kwangu. Sio kwamba najisifu.
Okay.
Unajua sometimes watu wanaelewa vibaya neno kujisifu na neno kuongea ukweli, yani reality ambayo ipo.
Sure.
So hichi ninachoongea sio kwamba najisifu, ndio ilivyo. Zuma kwenye uandishi, kwenye melody, yani kwenye kazi tu ya muziki, Zuma bado ni mtoto sana.
So labda unaenda kumshauri nini Zuma? Afanye nini ili afikie, kwa sababu unasema bado sana. So unaenda kumshauri nini? Wewe kama ambaye unajiita King wa Dzaleka.
Aje, mimi nina class ya watoto ambao nawafunza namna ya kuandika. Kwa hiyo Zuma aje aingie kwenye class, ni bure. Silipishi, ni bure.
Au utamlipisha hata 50.
Aje nimuoneshe vile anapaswa kuandika ngoma 1 2 3 ili ajue vile anaweza akafanya ngoma za kuishi. Maana mimi nafanya ngoma za kuishi.
Okay?
Sio zile ngoma zake anatuimbia wadoi, anatuimbia sijui nini. Ni ngoma za kitoto hizo. Uwezi ukaenda sehemu za watu wazima, watu wakubwa, ukawaimbia nyimbo kama hizo utegemee kwamba utafika mbali au watakukubalia au watakupokea. Ila mimi ngoma zangu nikianza kukutajia hapa kuna mkataba. Bro, ni ngoma ambayo inaishi mpaka sasa hivi watu wanatamba nayo mkataba.
Okay.
Kwa hiyo ni ngoma ambayo naikalia chini naandika, yani ukifuata tu uandishi unajua hapa kuna kitu. Sasa Zuma hana ngoma ambayo unaweza ukakaa chini ukasema hapa Zuma aliandika. Hamna. Zuma bado sana.
So alright, Zuma Boy, kama unamsikia King wa Music anasema kwamba ana darasa afu ni ya free, yani hata kulipisha hata 50 kwa cha.
Mimi si mjanja.
So wewe unaweza ukafika yani akupe class, akupe darasa kwa sababu bado hujafika. Vipi labda video ya I mean audio, lakini pia video ya Pisikali imekosi kama milioni ngapi?
Pale kumeenda mamilioni kaka. Mamilioni, yani kwa haraka haraka inaweza ikawa kama 3 point chakuti huko. Yani milioni 3 na
Okay. Do you think labda hizi video ambazo kama iPhone ya Zuma Boy naye kufikia kwenye hiyo budget labda mamilioni na zaidi?
iPhone ya Zuma Boy? Hapana. Hapana, kwanza zile location hazikuhitaji gharama, yani zile zilihitaji tu kwenda kumuomba mama mwenye nyumba tushutie hapa.
So do you think labda ile nyimbo na ile location ambazo wameshutia zinaendana ama jamaa amekwepa budget?
Alikwepa budget bana.
Are you sure amekwepa budget?
Alikwepa kwa sababu yani ukifuatilia nyimbo inavyosema kwamba sijui zawadi gani nikununulie, sijui iPhone, sijui ni yani na location zilivyo. Unajua madirector siwezi nikawalaumu. Madirector wanakufanyia kitu ambacho wewe yani Uwezo wako.
Inaendana na uwezo wako.
So siwezi nikalaumu director kwa ile kitu. Mimi namlaumu msanii kwa sababu yani ukiangalia kabisa video ilivyo na ngoma pale alitupiga.
Aliwapiga au sio? So Zuma Boy kama unavyomsikia huyu ndio king music teacher anasema umetupiga kwenye video ya iPhone. Kulitakiwa mazawadi manila lakini umekwepa budget mpaka ukajitupa kwenye vintage. Which means bado darasa nahitaji na nakutolea darasa kwa bure.
Free.
So labda ikifika wewe si ni music king wa Dzaleka. So ikifika labda Zuma Boy anakufuata anakuambia muimbe naye collab, vipi unaweza ukaitika muimbe ama bado anatakiwa ajifunze kwanza ili akuje kuimba na wewe?
Aje kwanza nikae naye miaka 5 nikiwa namfundisha namuelekeza hii hivi hivi hivi.
Ah, mpaka miaka 5.
5 kaka.
Bro, mbona anafanya kazi ambazo watu wanazipenda tu?
Kaka, zile ni kazi za yani zinasikilizwa tu na watoto zile. Yani ni kazi ambazo hazidumu, haziishi.
So anatakiwa mpatie darasa miaka 5.
Au anafanya ngoma za kuishi, za kudumu.
Okay. So okay, labda ni unaenda kumshauria nini Zuma Boy ambaye wewe ndio king wa music Dzaleka? Naomba mshaurie Zuma Boy apunguze nini lakini pia aongeze nini ili afikie level ya kuimba na wewe.
Cha kumwambia Zuma Boy au cha kumshauri ni kwamba kwanza apunguze kuongea. Kwa sababu kuna vitu ambavyo bado hajafikia na hajui. Kwa hiyo kwenye ile kuongea ongea, kuna mtu labda anaweza akawa na mawazo ya kumsaidia kwenye kuimprove mambo yake, lakini akiona vile anaongea gongeaga anashindwa kumshauri. Kwa hiyo atulie, wafuate watu ambao wanajua, wamuelekeze hichi fanya hivi, kifanya hivi. Na kingine pia cha kuongeza ni kwamba ajifunze tu, ajifunze kuandika, awe na melody kali ili awe nafanya ngoma nzuri nzuri, kwa sababu mbwembwe hazisaidii, tunataka kazi.
Nataka kazi.
Na mimi naonesha kazi, ila yeye kitambo sana hivi hatuoni kazi yake, ila anaongea tu.
Okay.
Kwa hapo 1-0 ashapigwa hivi.
I hope Zuma Boy unamsikia music teacher anakuambia umejifunza, acha kuongea sana, fanya kazi. Acha kazi iongee. So bro, labda naomba uende kuambia mashabiki wa Jay Dollar, watu ambao wanakubali music yako, watarajie nini actually this 2026?
Watarajie vitu vingi sana. Yaani huu mwaka nafikiri bado tupo mwezi wa 5 hivi. Yaani kwa kufikia Disemba nitakuwa nimefanya vitu vikubwa sana, zikiwemo collab, yani zikiwemo kazi kubwa kubwa.
Labda tutarajie collab na Zuma Boy kwenye hizo collab.
Ah, bro, mimi nimekwambia yani akija leo nianze kumfundisha kuandika, nimfundishe muziki. Yani hadi miaka 5.
Okay. So which means yeye bado au sio?
Bado yani aje kwanza nimfundishe 5 years ikienea, ndo sasa collab. Yani uanze kuhesabia kuanzia leo. Akija leo ni miaka 5 ni yani kuanzia miaka 5.
2031.
Yani hapo ndo tunaweza tukafanya collab mimi na yeye.
Okay. So tukuchoshi sana, asante bro kwa muda wako. Keep doing. Unafanya vizuri sana. So this is Sguru Media pekee ambayo inakupa updates za kweli, msanii wako kafanya nini, star wako unampenda kafanya nini. Nilikuwa naye King wa Music ambaye ni Jay Dollar Piscal Maker ambaye amefanya kazi vizuri sana. Amesafiri mpaka Tanzania kufanya kazi. Jamaa anapambana sana. Zidi kuwa nasi. We are all all digital platform, Facebook, Instagram, TikTok and YouTube. Go and subscribe. Here we go.